Ni uchungu uliodhihirika miongoni mwa wanakijiji cha Babito baada ya kijana huyo kumtoa uhai mamake mzazi. Marehemu Margaret Wangechi aliuawa kinyama na maiti yake kutupwa kwenye shamba la mahindi.
Fika pale nikasikia nuru na mimi nikaanza nuru. Sasa nikaona kijana ameteremuka, amekimbia. Siwezi nikaeleza kitu ingine.
Majirani wakisema kuwa marehemu alikuwa akitarajia kutembelewa na wakwe zake, huku wanakijiji wakilaani kuwa kitendo hicho kingezuiliwa mapema, basi msiba kama huo bila shaka haungetokea. Kijana huyo aliyehitimu alama ya A katika mtihani wake kutoka shule ya sekondari ya Kaheti anasemekana kulemewa na utumizi wa madawa ya kulevya.
It's a case of drug abuse. He is known to be doing drugs, and a week or 10 days ago, he was suspected to have torched this house you can see here, and no step was taken.
Naibu wa chifu wa eneo hilo amewaomba wazazi kuripoti kesi zozote za watoto watakaopatikana wakitumia mihadarati.
Na mimi ningetaka kushauri akina mama, ukiwa na shida na mtoto yako unaripoti haraka sana, ndio tusaidiane. Kwa hivyo leo, siku ya leo ni siku ya huzuni kubwa sana, na hatungetaka ikuwe namna hiyo.
Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Joan Onyango.